Yaani hii mechi ya leo aheri ukaangalie pilau au ukaangalie mechi ya wagonjwa wa Muhimbili na wagonjwa wa Amana. Wagonjwa wa Muhimbili hawawezi wakafungwa magoli yale. Wale wagonjwa wa Muhimbili, chukua wagonjwa kwenye wodi ya vilema, chukua wagonjwa wajawazito, chukua wagonjwa kwenye wodi ya ICU kule. Mgonjwa wa ICU mtenge kwenye wheelchair mweke pale. Chukua mgonjwa wa kwenye wodi ya vilema wala ajali ya bodaboda waweke mabeki. Na wajawazito ndio wawe maforward na viungo. Hawawezi wakafungwa magoli kama wanaofungwa hao watoto hao wa Kilimanjaro si Wonders. He? Inashangaa, unajua leo golikipa kampa zawadi Mutale. Mutale kafunga. Yaani kuna kaibu fulani hivi ukiwa shabiki wa Simba unakapata kaibu fulani. Yaani kanakuja tu kwa ndani, ukija ukigundua kwamba ile barua waliandika ni viongozi, na ukiangalia ina saini ya mwenyekiti. Hivi unajiuliza kweli ni mwenyekiti ndio kasaini au ameprint saini? Ile saini haijaprintiwa ile, eh? Mimi sitaki kuamini kama mwenyekiti anaweza kwenda kukata pato la taifa, kwa sababu nagundua kabisa hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja nchini huaga wanalipa kodi, huaga wanalipa vibali ambavyo vinapelekea shughuli za TFF kuendeshwa. Sasa unapoenda kuchukua wachezaji 9 wakawe raia, ina maana TFF inajiendeshaje? Utawalipa mishahara? Unakuja unagundua kwamba Mangungu hajahusika. Hii ni shughuli ya msemaji, kwa sababu haiwezekani. Yaani kuna kafedheha fulani unajiuliza, sasa wachezaji 9 wanaenda wapi? Haya, akina Balua, akina Ladack Chasambi, akina Mzamiru, akina Mohamed Hussein waende wapi? Haya, unakuja akina Duchu Kameta waende wapi endapo kama wachezaji 9 wakiwa wazawa? Ina maana mtasajili wachezaji 9 wengine wa kigeni. How comes? Eti kisa tu Singida wamepewa. Alafu so fresh bana, mnatia. Mimi nadhani sasa ni wakati sahihi wa wasemaji kwenda kujifunza kwa Ali Kamwe. Ali Kamwe kaitwa na Kafu, na kama kawaida Kafu hawezi kuita watu ambao hawana akili, watu wanaochekesha chekesha. Kitendo cha msemaji kuitwa kwenda kwenye draw, jamani, sio kazi rahisi, ni uelewa na weledi wa kazi anaoifanya ndio umemfikisha hapo alipo. Nitumie fursa hii kuwaasa wasemaji, Ali Kamwe akirudi atoe darasa huru kwa wasemaji na ruksa msemaji kwenda kujifunza ukomediani kwenye tasnia ya habari, especially usemeji wa vilabu unawakata sana Kafu, hawapendi vitu vya kijinga kijinga. Kwa hiyo tumie fursa hii kuambia Ali Kamwe, ukirudi fungua darasa la wasemaji, uwafundishe jinsi gani ya kusemea vilabu vyao ili na wao siku moja waitwe na Kafu. Hongera sana kaka.